Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislamu mnaotufuatilia katika hii channel ya Jumuiyat al-Quran wa Sunna Sharqi Afrika QSS of East Africa, tunawakaribisha leo hii katika kikao hichi maalum leo ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa Julai 2023, tarehe 4 Muharram mwaka 1445. Tumepata fursa hii, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuafikia wakati kama huu, wakati muhimu, wakati mzuri, baada salati al-asri siku ya leo, kumpata Sheikh Nassor Bin Abdallah ambaye ni imam wa Masjid Mlango wa Papa mjini Mombasa. Sheikh Nassor ni imamu wetu kwa muda mrefu, ametulea, wengine tumehifadhi baadhi ya sura kutokamana na swala anazotuzalisha. Kwa hivyo leo tumepata fursa ya kumpata, twapenda kumhoji mawili matatu ili atupe faida katika yale alionayo. Sheikh Nassor, ningependa kukukaribisha kwanza kutufungulia kikao chetu hichi kwa kutusomea baadhi ya ayat min al-Quran al-Karim. Tafadhal Sheikh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا. ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
Mashaallah, barakallahu fik Sheikh Nassor, Allah kujazi kila la khairi kwa kisomo hicho, na inshallah tuanze moja kwa moja katika programu yetu tuliyoidhinisha inshallah.
آمين آمين. نعم.
Sheikh Nassor, natumai wengi wanakujua, wengine hata jina kama hawakujui, lakini watasema imamu wa Mlango wa Papa. Sasa naona fursa hii ni nzuri leo tujieleze, ujieleze jina lako shekhe, ulikozaliwa, masomo yako, mashekhe zako, wanafunzi wenzako. Hili litakuwa linaleta mafuhumu kwa watu ambao wasokujua waanze kukujua kuanzia leo, kwani wewe ni mtu ambaye umechangia kwa njia moja ama nyingine katika uwanda huu wa da'wa katika mji huu wa Mombasa. Karibu Sheikh Nassor, tafadhal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Nassor Abdullah jina langu. Mimi nimezaliwa kisiwa cha Wasini ambacho kiko kwenye Kwale County. Nimezaliwa mwaka wa 1950 na nikasoma kwanza chuoni kwa bibi mmoja ambaye alikuwa akisomesha wajukuu zake tu na watu wa mtaani, Bibi Zainab binti Jumaa. Huyo ndiye mwalimu wangu wa kwanza wa Qur'an. Alafu hapo hapo Wasini palikuwa pamefunguliwa skuli ambayo headmaster alikuwa ni Sharif Sagaf Alawi. Sasa mimi pia nikaingia kwenye hiyo skuli, nikawa na mimi nasoma kwa kusikiza tu.
Nikawa napata nipatacho katika masomo ya skuli na masomo ya dini alikuwa akiyasomesha Maalim Sagaf rahimahullah. Na nikaendelea na chuo hivyo hivyo, nikasoma chuoni, nikasoma na huko skuli nikipata ya nipatacho. Hiyo ilikuwa 1960 nilipoanza mpaka 1966 nikaondoka chuoni pale, na nikaondoka na hiyo skuli ambayo nilikuwa nilipata mambo mengi. Sasa nikaingia skuli ya vipofu, nikasoma skuli ya vipofu kuanzia huu mwaka 66 mpaka mwaka wa 1971 nikafanya mtihani wa CPE, Certificate of Primary Education.
طيب.
Baadaye nikaingia Secondary School for the Blind Thika, nikasoma kuanzia form 1 mpaka form 4. Halafu nikaja nikaenda Machakos, nikajifunza kazi ya simu na typewriting kidogo, lakini sikufanya hizi kazi nilizojifunza. Halafu baadaye nikaja nikaingia kazini AVA, Associated Vehicle Assemblers. Nikaingia hapa 1977 ndipo nilipoingia hapo AVA kufanya kazi. Sasa katika kufanya kwangu kazi ikawa naja zangu nikisali Masjid Nur, ndio msikiti wangu ambao nilikuwa nikisali, maana nilikuwa nikikaa bondeni mimi. Msikiti wangu nisalio ni Masjid Nur. Sasa pale Masjid Nur alikuwa pana hizbu ya Magharibi. Sasa mimi nilikuwa nikihudhuria tu, nikisikiza na nikishiriki mara nyingine, ikiwa ni kusoma juzuu za chini, qad samia tabaraka na amma, nilikuwa nikishiriki na mimi kidogo. Mara nyingine nikipata usahihisho kidogo wa zile aya ambazo nilizojifunza. Halafu katika jambo hili la kusoma soma hizbu nikawa vile vile sura ya Suratul Baqara naipata pata baadhi ya aya. Sasa siku nyingine wakianza Baqara, wakianza ile khitma yao, walikuwa wakiniambia hebu tuanzie. Sasa nikaanza, nikawa mara nyingine nawaanzia. Sasa siku moja nikafanya kama hivyo ndivyo niwaambiavyo, nikaanzia Suratul Baqara, nafikiri mwanzo wa aya, yani Suratul Fatiha na Baqara, mpaka nikafika aya ya 16, ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadin. Alafu mwenzangu akaendelea. Sasa baada ya kumalizika hizbu, mmoja wa wale wenzangu ambao walikuwa tukisoma hizbu, akiitwa Muhammad Yunus Dumila, saa nyingine wataka kumuita Faraji, akaniuliza, Sheikh Nassor, hii Bakara waipata mpaka wapi? Kwa mimi ni ngoja nikusomee mpaka nifike pale mpajua hapo. Akaniambia soma. Sasa akanisikiliza mpaka nikafika aya ya 20. Aya ya 20 nikafika hapo. Sasa akaniambia basi mimi tayari nikaelezee kidogo kidogo, asemaje? Niambia inshallah. Sasa huyu bwana akawa anaendelezea kidogo kidogo, akaenda zake kazini huko, akija Tukionana aniendelezea endelezea kidogo hii Suratul Baqara mpaka nikaimaliza juzu ya Alif Lam Mim. Tukaendelea nikamaliza juzu ya Sayaqul, kaendelezea nikaimaliza sehemu Tilka Rusul mpaka nikamaliza sehemu ya Al Imran.
Tilka.
Mradi nikaendelea naye huyu bwana mpaka nilipokuja Gura mtaani pale Bondeni, nikaja zangu King'orani pale, akawa vile vile huyu bwana anifuata kunifundisha fundisha. Haya, tukaendelea mpaka nikarudi hapa tena mtaani mji wa kale Mlango wa Papa, akawa yuwaja kunifuatilia. Sasa alipopata transfer katika kazi yake akapeleka Lamu, akaniletea ndugu yake watu wakimwita Muhammad Ali Kweli, maarufu watu wakimwita Bwana Kweli. Huyu bwana akawa aniendeleza kidogo kidogo naye kunifundisha. Mwisho kisha huyu bwana naye pia ikawa mwingine ana shida ya kuona miwani, saa nyingine amsumbua. Basi akanitafutia mtu akawa aniletea misahafu ya kusoma kwa mikono ya Braille. Basi ikawa yule bwana aniendeleza na yeye mwenyewe naye saa nyingine yuaja, mara nyingine haja, lakini na mimi katika hii misahafu nilopata saa nyingine najiendeleza endeleza vile vile vile. Ala kuli hal, hivi ndivyo nilivyosoma Qur'an kwa huku kuendeleza endeleza na hawa watu. Kwanza kwa Bibi Zainab kama nilivyosema, alafu kwa huyu rafiki yangu Faraj, alafu kwa huyu bwana Kweli na wengine wengine pale Masjid Nur, saa nyingine walikuwa kinisaidia pia, kina marhamu Marbati, kina na wengine wote na basi wakumbuki tena, lakini mambo ya kitambo kidogo.
Naam.
Ala kuli hal, hivi ndivyo nilivyosoma Qur'ani kwa ufupi.
Mashaallah, mashaallah. Barakallahu fik. Wallahi ni ya kushajiisha sana, ni ya kutia moyo hiyo njia ulioipitia. Na katika ujana wako wale ulionikia nao wakawa ni waweza ukasema hawa ni wanafunzi wenzangu. Kuna wowote ambao waweza ukasema ulikuwa na wanafunzi wenzako ama?
Wanafunzi wenzangu niliosoma nao chuoni
Kwa Bibi Zainab.
kwa Bibi Zainab
Tayeb.
wengi washakufa, wengi washakufa, ikiwa wako ni wachache sana, ikiwa wako, lakini wengi washajifia, washajiendezea akhira.
Washakufa. Allah yarhamuhum. Mashaallah.
Na wale niliosoma nao skuli hapo Wasini pia wengine bado, wengine wako hai, wengine washajifia vile vile. Na wanafunzi wangu wenzangu waliosoma nao hata huko School for the Blind, wengine pia washakufa, ambao sasa wengine si Waislamu, lakini pengine washakufa nao wengine. Naam.
Allah yarhamu, mashaallah. Na katika umri wako kukulia kwako sasa, ulikwendaje mpaka ukaingia Mlango wa Papa?
Aha.
Au kulikuwa na msikiti wowote kabla ya Mlango wa Papa ulikuwa labda ukiibada?
Mimi nilipoondoka Bondeni nilikwenda King'orani pale, na msikiti ambao ulikuwa karibu ulikuwa ni msikiti Ridwan. Hasa pale msikiti Ridwan mimi nilikuwa mara nyingi nikikaribishwa kuadhini, kwa sababu hata katika darasa za Sheikh Nassor kabisa ambazo nilikuwa nikihudhuria nilikuwa nikikaribishwa kuadhini saa nyingine. Sasa hata kule King'orani nako waliponiona nimeingia kule, ikawa saa nyingine wanikaribisha kuadhini na saa nyingine wanikaribisha hata kuswalisha.
Kuswalisha. Mashaallah.
Mwalimu alikuwa kwa Mwalimu Khamis Chombo, siku hiyo akaniuliza, Sheikh Nassor unaweza kutusaidia kidogo kutusalisha leo? Nikamwambia nitajaribu. Nikaingia kiblani nikawasalisha mara ya kwanza, nakumbuka kuingia kiblani. Mradi nafikiri iliwapendeza.
Mashaallah.
Siku ya pili yake Mwalimu Chombo akaniambia tusalishe tena leo, pamoja na naibu wake aliyokuwa akiitwa Muhammad Abdullah. Ikawa saa nyingine wanikaribisha mpaka kwenye tarawih ilikuwa ikiswaliwa hizo siku, basi ilikuwa nikipewa witri kuisalisha. Sasa nilipokuja hapa Mji wa kale sasa. Niliingia hapa 1987. Nkaja hapa nikaondoka kule King'orani, nikaja hapa nikawa sasa yule mzee alikuwa akiswalisha Sheikh Nassor, alikuwa akiniona kule kwenye darasa za Sheikh Nassor, anikaribisha kwa adhini vile vile na adhini na kimu. Siku nyingine nakumbuka Sheikh Nassor alikuwa anataka kwao Changamwe siku ya Jumapili.
Sheikh Nassor huyu imamu wa Mlango wa Papa.
Huyo imamu alikuwa imamu wa Mlango wa Papa, alikuwa Mlango wa Papa.
Tayib. Naam.
Akaenda zake kwao Changamwe kwa watu wake. Sasa siku hiyo nakumbuka dhuhuri na alasri ikawa wale wenye kumsaidia hawako wote. Sasa mmoja akaniambia, hebu ingia tusalishe. Nikaingia nikawasalisha dhuhuri na alasri. Siku nyingine Sheikh Nassor akaja akashikana homa akawa hayuko. Nikapelekwa kiblani vile vile magharibi na isha, nikawasalisha. Sasa kaendelea hivyo kidogo kidogo, nikisaidia saidia ikiwa yeye hayuko. Mwisho Sheikh Nassor alipokuwa sasa amekuwa mgonjwa, yaani mafua sana mara zote, saa nyingine akohoa. Siku hiyo akaniambia, nakumbuka naingia maghrib, Sheikh, somo utatusalisha leo? Lakini leo sisikii vizuri. Nikasalisha maghrib, nikasalisha na isha, alfajiri akasalisha mwenyewe, maana nilikuwa naenda kazini mimi AVA. Nikaendelea hivyo, alafu akaniweka naibu wake Sheikh Nassor. Nikaendelea kuwa naibu wake mpaka msikiti ulipokuja vunda ukajengwa upya. Basi ulipokuja upya msikiti, Sheikh Nassor tena ikawa ashakuwa mtu mzima, akawa hawezi tena hizi shughuli, ndio nikaekwa mimi rasmi hapa.
Mashaallah. Mwaka wa 80 na
Waliniweka hapa rasmi, yani kwa imam nafikiri mwaka wa 2006.
Tayib.
Hiyo kumsaidia Sheikh Nassor nilianza kumsaidia tangu 1992 mpaka msikiti ulipokuja vunda, kwa mimi nakuwa naibu wa imamu tu. Sasa kuja kuwa imamu rasmi ni 2006.
Naam, naam.
Naam.
Mashaallah, mashaallah. Tukawahi kusikia baadhi ya masiku fulani yaliyopita palikuwa na hii swala ya Ijumaa, palifanywa ushirikiano baina ya misikiti miwili, kuswaliwe Ijumaa msikiti Mswalani na Ijumaa ifuatayo kwa swaliwa Mlango wa Papa. Watu wote wakiwa siku Ijumaa moja wataswali msikiti huu, Ijumaa ijayo. Kulitokea nini mpaka kukafikia hivi, na wakati huo waukumbuka?
Wallahi wakati huo mimi nikija hapa mtaani ilikuwa bado mambo haya yaendelea, lakini nikumbukacho mimi Ijumaa ya Msalani niliwahi kuisali mara moja tu. Halafu ikawa sasa hapa msikitini nasi tutajaa msikiti wa Mlango wa Papa wengi. Sasa watu wakamwendea ambaye alikuwa ni mshauri wa msikiti, ambaye alikuwa ndiye kama mkubwa wa pale msikitini, Ustadh Khamis kama mwingine mwamfahamu. Wakamwendea akamtaka shauri, ambaye Sheikh, sasa hapa msikiti Mlango wa Papa sisi watu wajaa vile vile jamaa kubwa, kwa hivyo si uturuhusu na sisi tuanze Ijumaa yetu rasmi, badala ya kuwa sisi tutaja huku mara nyingine tutaja huku mara nyingine tutasali Mlango wa Papa. Akamwambia ruhusa. Nakumbuka Ramadhani hiyo nilikuja mimi, tukaanza Jumaa yetu rasmi hapa. Khatibu wetu akawa ni Ustadh Abdul Samad bin Abdurrahman bin Ali, akisaidiwa na Muhammad Ahmad Abad, akisaidiana naye Muhammad Abad bado yuko mpaka sasa yuko hai.
Rahimahullah. Ewa. Mashaallah.
Abdul Samad Mwenyezi Mungu amrahamu, akawa ndio wasaidiana kuswalisha hii Jumaa.
Mashaallah. Mashaallah. Barakallahu fikum. Tukija katika upande wa kuhudhuria hizi durus za mashaikh waliowahi kupita, hususan tukianzia tuseme kwa Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi, Je, uliwahi kuhudhuria darsa zake?
Sheikh Abdullah niliwahi kuhudhuria darasa yake moja Shibu mwezi wa Ramadhani. Hiyo ilikuwa 1976 nakumbuka. Mmoja tu katika watu walikuwa wakimpinga pinga Sheikh Abdullah. Basi mimi nikauliza, kwani huyu mtu makosa yake ni nini? Mmoja akaniambia, huyu bwana wewe nitakuja mkutwai rasmi, ndio kwa msikize wewe mwenyewe alafu ufanye uamuzi wako. Bwana mmoja wa Kitanzania akiitwa Taha, alikuwa conductor wa Kenya Bus zamani na alikuwa rafiki wa ndugu yangu. Akaja akanitoa siku hiyo, mkine nikamsikiza Sheikh Abdullah. Darasa yake nzuri, qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsan. Hiyo ndio aya alikuwa akifasiri hiyo siku, nakumbuka kama leo hivi. Ni siku alikuwa akifasiri hiyo aya. Sasa kaifasiri mpaka darasa ikamalizika, ikawa ni maneno mazuri kabisa. Basi alafu baada ya hapo tena darasa ambazo nilikuwa nikihudhuria za Sheikh Abdullah ilikuwa sana sana za Masjid Nur. Masjid Nur ndio nilikuwa nikimsikiliza kila Ijumaa. Alikuwa akija Ijumaa moja aenda Masjid Nur, Jumaa nyingine akaenda msikiti mwingine, sijui ilikuwa msikiti gani, lakini akija Masjid Nur mimi nilikuwa nakaa nikimsikiliza mpaka siku za kujaondoka tena Sheikh Abdullah. Ikawa tena sina mahali pa kwenda, ikawa ni hapo hapo Masjid Nur nikihudhuria zile hizbu tu.
Tayib. Na nafikiri baada ya Sheikh Abdullah kuondoka akaja Sheikh Nassor Khamis.
Ndio.
Na nakumbuka nikawa nakuona darsa nyingi za Sheikh Nassor Khamis ukihudhuria,
Tayib.
mpaka ukisoma na Qur'ani pia kama sikukosea.
Kuja kusoma kwangu Qur'ani ilianza baada ya kuwa Ali Salim Muhsin hayuko tena, na Dr. Islam ambaye alikuwa ndiye msomaji wake baada ya huyu alipokwenda zake masomoni, na wengine kina Ustadh Khamis ambaye alikuwa ni imamu wa Azhar pale, pengine wakawa mkala masomoni. Sasa na mimi siku hiyo jamaa wakaniambia hebu jaribu leo. Nakumbuka mara ya kwanza kusoma katika darasa ya Sheikh Nassor pale Azhar ilikuwa afasiri Suratul Mulk. Nakumbuka nikasoma Suratul Mulk sehemu ya kwanza ile. Basi ikawa tena mara nyingine nikiwa wenyewe hawako kina Dr. Islam, na mimi napewa hiyo nafasi ya kusoma Qur'an.
Mashaallah.
Mpaka sasa ikawa tena nimezoeleka, akawa nasoma Qur'an.
Mazoea. Mashaallah, mashaallah. Sheikh Nassor, katika muamala wako wa kuhudhuria durus mbalimbali, twapenda utuangazie kumuhusu Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi ili wale ambao hawakuwahi kumuona basi angalau wawe na ile taswira kwamba Sheikh Nassor ni Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi rahimahullah ni mtu wa aina fulani. Yale unayoweza kuyakumbuka uliyoshuhudia au yaliyofanyika wakati wewe na wewe uko pale na Sheikh Abdullah, tafadhal tueleze ili watu wapate kufaidika na hilo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Katika kuhudhuria kwangu kwa darasa za Sheikh Abdullah, kama nilivyosema mwanzo, katika msikiti wa Shibu niliwahi kuhudhuria darasa moja tu ya mwezi wa Ramadhani. Hiyo ilikuwa 1976. Sasa lakini katika zile ambazo nilizohudhuria zaidi zake za Sheikh Abdullah, nilihudhuria darasa za Masjid Nur. Sheikh Abdullah alikuwa akija siku za Ijumaa Masjid Nur, Jumaa moja yuwaja Nur, Jumaa nyingine kina msikiti mwingine, sijui ilikuwa ni upi. Sasa Sheikh Abdullah kwa jumla alikuwa ni mtu mmoja mzuri. Katika kule kutoa darasa zake pia alikuwa atoa, lakini kwa njia ya unyenyekevu sana. Hakuwa na ukali. Sheikh Abdullah hakuwa na kukaripia watu, hakuwa na hiyo tabia. Alikuwa mtu mmoja mzuri. Yeye Katika darasa zake saa nyingine atazungumza zungumza, saa nyingine alete vichekesho kidogo, kama kuwachangamsha wale wasikizaji. Mradi darasa zake zilikuwa ni nzuri na zenye kueleweka, na akipenda watu ukiuliza, maanake yeye Sheikh Abdullah darasa zake hata kwenye katikati ya darasa yeye alikuwa akiruhusu maswali. Mashekhe wengine ni kinyume, ya mungoja mpaka darasa mazike ndio mwanze kuuliza maswali, lakini yeye Sheikh Abdullah katikati ya darasa ungeweza kuuliza na atakujibu. Na hata ukiuliza swala ambalo labda ashalizungumza pengine kwenye msikiti mwingine, basi atakwambia hii nilizungumza labda jana, lakini nitakujibu kwa ufupi. Atakujibu maanake wewe mwenye kuuliza pia uridhike.
Utosheke. Tayeb.
Hivi ndio ilikuwa tabia. Sheikh Abdullah alikuwa hapendi kuudhi mtu, na darasa zake ni za kuchangamsha, maanake saa nyingine atatoa aya za Qur'ani, atatoa hadithi za Mtume, mara nyingine mpaka mashairi hivi za kasida saa nyingine alikuwa akitoa mashairi ya kina Sheikh Abdullah al-Husni alikuwa akiyatoa saa nyingine.
Mashaallah, mashaallah.
Na katika kumaliza darasa zake saa nyingine alikuwa akimaliza na mashairi ya dua.
Sasa ndiye tumwombaye sisi sote wanadamu, hako umkataye kafiri kwa Islamu, hapana umuachaye waturuzuku dawamu, ya wasi alkaramu, iwe kun fayakunu. Dalili za kufurahi tupe upesi wahabu, lisiwe la ikirahi na la kutupa ghadhabu, nyoyo zetu zifurahi, iondoke kila tabu. Rabbi fatahil babu, iwe kun fayakunu. Bila shida na majozi zibaidishe ghafura, ya kwelea Mwenyezi jalili lakbara, pendo lako ndilo penzi, tusitiri ya satara, isitufike izara, iwe kun fayakunu. Rahmani Lazizi, huna shaka subhani, ndiwe wewe mtambuzi, uliye kweke manani, tufungue mfunguzi, nyoyo ziwe furahani, biayati Qurani, iwe kun fayakunu. Salama tupe Moliwa, zaidi yetu kuomba, tughufirie ghafari, utwepushe na mbinyumba na mifukuto ya nari, utupe nguvu za simba, tulikatika dahari, aunaka ya jabari, iwe kun fayakunu.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nitasema tena bwana, tunasema Mungu anasema Wa idha hujitum, kitolewa salamu mkiamkiwa, fahayu biahsana minha, itikia, rejeza kuliko alivyokuamkia. Wakuamkia kwa sauti ya kiasi, inua sauti yako kubwa kuliko yake. Lazima mtu aitikie kitolewa salamu, na kwa salamu sisikii kuitikiwa na wote. Tena iwe sauti kubwa kuliko yangu, japo kwa wengine.
Mimi nakumbuka baiti mbili ambazo alikuwa katika zile darasa zake ambazo baiti zake nyingi alikuwa akizitoa.
Naam.
Mimi nakumbuka baiti mbili ambazo alikuwa akizitoa sana katika darasa zake.
Bismillah.
Kwanza sema ya Allahu rabbi labbaika, wa milele na dawamu, wahdahu la sharika, mwenye enzi muadhamu, Rabbi tupe pa kushika, tuondoe hamu na ghamu, ya muhyi al-idham, iwe kun fayakun, baraka unubariki zako wewe mpaji, khaliq al-makhluq, na mwenye kutofariji, nyoyo hazitokunjuki kwa hali ya uhitaji, baada ya dhiki faraji, iwe kun fayakun.
Mashaallah.
Hizi alikuwa akipenda kumalizia sana. Na katika baiti ambazo alikuwa akizipenda sana kuzileta mara nyingi kwenye darasa zake, akisema ule kweli na waambiwe, walolote na liwe, hayo mambo na wenyewe, si makeke na mayowe, nazi kushindana na jiwe, imekwisha umriwe. Na nyingine kwa kupenda baiti akisema wakikushutua wewe usishituke, yupi awezao kupitisha lake, wakiwa na lao Mungu ana lake.
Mashaallah, mashaallah.
Hivi ndivyo nikumbukavyo kuhusu darasa Sheikh Abdullah.
Jazakallahu khair, jazakallahu khair Sheikh Nassor. Allah kujalie kila la khairi, Allah kubariki kwa haya uliotupa machache, na inshallah yatafaidisha umma, na twakuombea kila la khairi katika maendeleo yako kama imamu wa msikiti inshallah.
Amin, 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 amin.
Napenda kuuliza swala moja kabisa la mwisho ili tufunge hii darsa yetu. Sheikh Nassor, ushawahi kwenda haji?
Bismillah. Nimewahi kwenda haji.
Alhamdulillah.
Nilikwenda mwaka wa 1999.
Inshallah.
1999 nilikwenda haji.
Allahu Akbar.
Mpaka sasa sijaenda tena, lakini hata umra sijakwenda. Mmoja katika watu wa kheri aliniambia, nauza nyumba yangu, ikinunuliwa kwa ile bei nitakayo nitakuja kupeleka umra.
Allah.
Lakini sikuiona hii mpaka maskini ashakufa huyo bwana.
Salama tupe Moliwa,
Mwenyezi Mungu amrahamu.
Basi
Ikiwa alikuwa ni makusudio yake, basi Mwenyezi Mungu amlipe kwa ile nia yake.
zaidi yetu kuomba, tughufirie Ghafari, utuepushe na vinyumba na mifukuto ya nari, utupe nguvu za simba katika dahari au miaka ya jabari iwe
kwa nia yake, na inshallah watangazaji, wasikilizaji wetu, Sheikh Nassor mumemsikia vizuri. Basi kwa yule ambaye pia atatia nia ya kutarazak, Sheikh Nassor aende angalau umra, haji yashafanya, angalau ende umra, basi hii itakuwa katika hasanati zako inshallah, na Mwenyezi Mungu alifanye jepesi jambo hili na ambariki yule ambaye atakayetia nia ya kumwangalia shekhe wetu Sheikh Nassor Abdullah. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.